Hata kama si kwa sababu nyingine yoyote, nampongeza sana rais aliyetuacha John Pombe Magufuli wa Tanzania kwa kusimama na Mungu wakati dunia nzima ni kama ilisitasita sana kufanya hivyo. Pamoja na madhaifu yake yote, kama sote tulivyo na madhaifu, na ingawaje alipuuza uoshaji wa mikono na kuvalia barakoa ambayo ni hekima pia ya Mwenyezi Mungu, hasa nyakati zingumu za COVID, ujasiri wake kubaki na Mungu, kusimama naye wakati dunia nzima iliona kama ni upuzi, ni jambo la kumpongeza sana shujaa huyu wa kiimani. Pamoja na matusi yote aliyepokea, dhihaka, tishio nyingi, hela nyingi abadilishi msimamo wake, yeye alisimama kidete na Mwenyezi Mungu, mmoja kati ya mabilioni. Kwa sababu hiyo mmoja, naomba Mungu wa huruma aihurumie roho yake na aipokee iwe na watakatifu na malaika wa mbinguni. Ninapowafariji wa Tanzania wote na kuombea amani na umoja na mwelekeo wa Mungu wakati huu mgumu, naendelea kumpongeza marehemu Rais John Pombe Magufuli kwa ujasiri wake wa kusimama na Mungu, na naomba pia Mungu ainue viongozi wengine watakaosimama naye bila kusitasita, kutojali hali au gharama. Bwana Yesu, pokea roho ya mtumishi wako kwako mbinguni, na utupe ujasiri wa kubaki na wewe na kukaa nawe milele yote. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina.